Mengi kati ya maswali ambayo yanaulizwa hayana ugumu wowote. Ni maswali rahisi ambayo yana majibu ya haraka, na kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuchukua muda mwingi. Kwa hivyo niendelee kuhamasisha wananchi wajitokeze, washiriki katika zoezi hili, na baada ya kukamilisha basi wataendelea na shughuli zao, lakini si zoezi la kuchukua muda mrefu sana.
Kwenye maeneo ya Ngalawa huko unamkuta mtu amelala, lakini mwenyewe akisikia watu wa sensa anakwenda kudai kwamba na yeye ahesabiwe. Watu wamehamasika.
Maeneo mbalimbali wananchi wengi sana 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 tumewakuta katika maeneo hayo. Imetubidi tuchukue watendaji kutoka mjini kupeleka kaskazini kusaidia nguvu katika hilo. Lakini kwa upande wa kusini Unguja hakukuwa na tatizo lolote, tumekwenda vizuri. Idadi ya watendaji waliokuwepo na watu waliowakuta hawakuwa wengi hata hivyo. Lakini upande wa kusini Pemba, eneo la mkoani ni wengi sana ambao tumewakuta na tumeweza kuwadadisi wote. Na kusini kaskazini Pemba hakukuwa na kulikuwa shwari.
Kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo katika ngazi zote. Lakini ili upange mipango ya maendeleo lazima uzitumie zile taarifa. Kwa hivyo kazi bado inaendelea, kama unavyosema kazi iendelee. Kwa hivyo kazi inaendelea mpaka pale ambapo tutahakikisha kwamba tulichokitafuta kwa pamoja tunakitumia kwa pamoja kwa maslahi ya nchi yetu.
Kuna umuhimu mkubwa wa kujua idadi ya watu, kwa sababu idadi ya watu inatusaidia katika kupanga mipango ya maendeleo, inatusaidia katika kupanga huduma za jamii na kadhalika. Kwa hivyo ni vyema pale tunapojua idadi ya watu kamili, tunajua vile vile mahitaji kwenye sekta ya afya, mahitaji kwenye sekta ya elimu, maji, barabara na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tujue idadi yao ili serikali iweze kupanga mipango yake vizuri ya kuwafikishia wananchi huduma mbalimbali.
Na daima vinapendeza visiwa vya Zanzibar, vina raha na miujiza. Visiwa vya Zanzibar, mandhari kila aina, zasifika duniani na watu wazuri sana, wema walo na imani.
Mimi binafsi pamoja na familia yangu tumeshahesabiwa asubuhi ya leo, na nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba kuhakikisha kwamba kila mmoja wao anashiriki katika zoezi hili. Ni zoezi ambalo kama ulivyosema ni la kidijitali zaidi, linachukua muda mfupi, na kwa kweli maswali yote yana lengo la kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajulikana kwa maana ya idadi ya watu, lakini vile vile kwa mambo mengine yanayohusu biashara, kilimo na kadhalika. Kwa hivyo nadhani ni muhimu kwetu sote kushiriki katika zoezi hili.
Kwetu ni kuzuri, uzuri wake wa pweke.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.